Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Leo ni siku yetu ya kwanza
Today is our first day,
ya wiki ya mlipuko wa Roho Mtakatifu.
the first day of the Holy Spirit Explore Week.
Tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakuwepo mahali hapa
And we believe that the Holy Spirit will be in this place
kwa ajili ya kutuhudumia.
to minister to us.
Tunahitaji kufungua mioyo yetu ili Bwana akutane na mioyo iliyo wazi.
We need to open our hearts so that God will meet up with the hearts that are open.
Ili Mungu akutane na sisi,
That God will have an encounter with us.
ili Mungu atuhudumie,
That God will minister unto us.
anatamani kuona mioyo iliyo wazi,
He desires to see hearts that are open
mioyo ambayo iko tayari kupokea,
and hearts that are ready to receive.
na yeye atafanya.
And he will do it.
Siku ya leo ni siku ya maombi kwa ajili ya maandalizi ya wiki nzima.
Today is our prayer day for the preparations for the whole day, the whole week.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya wiki nzima hii
And we're going to pray for the whole week
kwamba Mungu akutane na kila mmoja wetu.
that God will grant each one of us to have an encounter with him.
Utakwenda kujiombea wewe mwenyewe kwamba Mungu akutane na wewe, kwamba Mungu akutane na haja ya moyo wako, kwamba Roho Mtakatifu akafanye jambo jipya katika maisha yako.
You're going to pray for yourself that God will meet with you, that God will meet with the desires of your heart, that the Holy Spirit will do something new in your life.
Lakini pia tunakwenda kuomba kwa ajili ya kanisa
We're also going to pray for the church,
kwamba Roho Mtakatifu akatende kazi katika kanisa lake kulingana na ahadi zake, kulingana na kazi yake.
that the Holy Spirit will work in his church according to his promises and according to his work.
Kabla tujaenda kwenye maombi,
Now, before we go into prayers,
tutakwenda kusoma vifungu vichache
we're going to read a few scriptures
ambavyo vitatuongoza.
that will be guiding us.
Tutakwenda kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini.
We're going to see the importance of the Holy Spirit in the life of a believer.
Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu?
Why do we need the Holy Spirit?
Kwa nini wewe na mimi tunamhitaji Roho Mtakatifu?
Why is it that you and I need the Holy Spirit?
Kwa nini Roho Mtakatifu anahitajika katika kanisa?
Why is it that the Holy Spirit is needed in the church?
Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwetu.
The Holy Spirit is the promise of God to us,
Aliahidi kutupa msaidizi.
because he promised to give us a helper.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwamba atakuwa msaidizi wetu.
And so the Holy Spirit is the promise of God that he will be our helper.
Ukisoma katika Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 16 na wa 17,
If you're reading from the book of John chapter 14, verse 16 and 17,
Yesu Kristo anasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa katikati yenu, atakuwa ndani yenu. Wa Kiingereza nafikiri mlikuwa mnafuatisha.
I believe English speakers will be following through on the projector.
Tunaona kwamba Yesu anaahidi kabla, wakati akiwa hapa duniani,
We're seeing Jesus making a promise while he was still walking on earth.
anasema naye atamuomba Baba
And he says he will ask of the Father
atupe msaidizi mwingine.
and will give us another helper,
Msaidizi mwingine ili akae na sisi hata milele.
that another helper who will abide with us forever.
Wakati ninasoma haya maneno, nilikuwa nasoma Biblia ya Kiingereza
As I was reading these words, I was reading an English Bible,
ambayo ni study Bible, ambayo ni inafafanua au inafunza chini.
which is the study Bible version, which has some sort of reference or kind of concordance at the bottom.
Akawa anaelezea, I will give you another helper. Nitakupa msaidizi mwingine.
And it was further breaking down what it means to be given another helper.
Kwa neno la Kigiriki huyu msaidizi mwingine
In Greek, this helper, this another helper.
anaelezea, anatafafanua kwamba anamaanisha kwamba, naomba nisome kwa Kiingereza, Joyce ataongea kwa Kiswahili kwa hapa tu. Another
So at this part, Mama will speak in English and I'll have to translate it to Swahili.
is alone, meaning another of the same kind.
Inamaanisha alone, inamaanisha alone kwa maana kwamba ni yule yule lakini Wa aina nyingine.
Kwa hiyo anaongelea
Aina ile ile, yule lakini wa aina ile ile. Swahili.
another, yani another of the same kind.
Nawapa msaidizi mwingine lakini wa aina ile ile.
Ni msaidizi mwingine wa aina ile ile.
It's another helper of the same kind.
Ni msaidizi wa aina gani?
What kind of a helper?
Aina ile ile ya namna gani?
What kind when you say the same kind, what kind is that?
Ukumbuke huyu ni Yesu anaongea.
Remember, this is Jesus talking.
Na ni Yesu ambaye alikuwa anatembea na wanafunzi wake kwa miaka yote hii mitatu na nusu,
And it is Jesus who was walking with his disciples for all these 3.5 years,
ambaye alikuwa ni Mungu katikati ya wanadamu,
who was God in the midst of men,
akitembea akifanya miujiza katikati ya watu.
walking amongst men and performing miracles.
Anasema mimi nitaenda kwa Baba, lakini nitakapoenda kule kwa Baba nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine ambaye ni kama mimi.
And he said, I will go to the Father, but as I go to the Father, I will ask the Father to give you another helper who is exactly like me.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu.
And therefore the Holy Spirit is God in us.
Yesu Kristo alikuwa anatembea katikati yetu.
Jesus was walking in our midst.
Kumbuka Yesu Kristo alikuwa na mwili wa mwanadamu.
Remember, Jesus had a human body.
Alichagua kuwa na mwili wa mwanadamu
He chose to put on a human body, which was limited.
ambao ulikuwa na mipaka. Kuna mahali aliweza kuwa kwa wakati fulani
He could only be in one place at the same time,
na kuna mahali alikuwa hawezi kuwa kwa wakati fulani.
and he couldn't be at another place at the same time.
Lakini sasa anatuambia anatuletea msaidizi
But now he says, I'll bring you another helper
ambaye atakaa ndani yetu.
who will dwell in us.
Popote pale tulipo atakuwepo.
Wherever we will be, he will be.
Popote pale tulipo sisi tutatembea naye, tutaishi naye, tutakula naye, tutaomba naye, tutasoma neno naye.
Wherever we are, we will walk with him. We will live with him. We will eat with him. We will pray with him. We will study the word with him.
Huyu ndio msaidizi ambaye tumeahidiwa, na huyu ni msaidizi ambaye tunamuhitaji katika maisha yetu kama Wakristo.
And this is the helper whom the God promised. And this is the helper whom as Christians we need.
Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu kwamba yeye atakuwa msaidizi wetu.
And so it is the promise of God that he will be our helper.
Tunamuhitaji katika maisha yetu.
And so we need him in our lives.
Unamuhitaji katika maisha yako.
You need him in your life.
Alafu huyu Roho Mtakatifu katika mstari ule wa 17
And another thing, this Holy Spirit, in verse 17,
anasema ni Roho wa kweli.
he says he is the Spirit of truth.
Ni Roho wa kweli.
He is the Spirit of truth.
Yako maroho mengi, ziko roho nyingi.
There are so many spirits. There are so many spirits.
Kwa hiyo Yesu akataka kutofautisha.
And so Jesus wanted to differentiate.
Akasema huyu roho anayekuja kwenu ni tofauti na roho zingine na maroho mengine yote yale.
He said, this spirit that will come upon you is different from all other spirits.
Huyu ni roho wa kweli.
This is the Spirit of truth.
Roho wa kweli anayetoka kwa Mungu, aliye na kweli ya Mungu, aliyebeba ujumbe wa Mungu.
The Spirit of truth that comes from the Father, who bears the truth of God, who carries the message of God.
Anasema hata nena yale ya kwake, bali yale aliyoyasikia kwa Baba.
He says he will not speak of himself, but that which he has heard from the Father.
Yesu alikuwa anamaanisha
This is what Jesus meant.
kwamba kama Baba alivyonituma mimi, akanipa neno lake, na mimi nimewapa ninyi, na huyu Roho Mtakatifu yale atakayokuja nayo yanatoka kwa Baba na ni ya ukweli, atawasaidia.
That as the Father sent me, and he gave me his word, and I have given it to you, and this Holy Spirit as well, whatever he will come with, they're coming from the Father, and they are truth. He will help you.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunamuhitaji kwa sababu ni Roho wa kweli anayenena kweli.
And therefore, the Holy Spirit is the Spirit of truth, and we need him because he speaks what is truth.
Katika kipengele cha pili anasema Roho Mtakatifu atawafundisha kweli.
In the second part, he says the Holy Spirit will teach you the truth.
Kwa sababu ni Roho wa kweli,
Because he is the Spirit of truth,
anafundisha kweli.
he teaches the truth.
Sura ya Yohana hiyo hiyo sura ya 14 na mstari ule wa 26.
It's the same book of John chapter 14, verse 26.
Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Katika mstari huu
In this particular verse,
Yesu anasema huyo Roho wa kweli
Jesus says that Spirit of truth,
ambaye ni msaidizi wa kweli,
who is the true helper,
anasema yeye atawafundisha yote. Kwanza atatufundisha yote.
he says he will teach you all things.
Yote ambayo Mungu anayataka tuyajifunze.
All the things that God wants us to learn.
Yale yote ambayo Mungu anataka tuyajue,
All the things that God wants us to know.
Roho Mtakatifu atatufundisha.
The Holy Spirit will teach us.
Roho Mtakatifu atakuwa mwalimu wetu.
The Holy Spirit will be our teacher.
Na tunaambiwa ya kwamba wakati mwingine hata unaposoma neno la Mungu
And sometimes even when you are studying the Word of God,
huwezi kuelewa neno la Mungu.
you cannot understand the Word of God.
Kumbuka hata Yesu alipokuwa hapa duniani, wakati mwingine alikuwa anafundisha, wanafunzi wake hawaelewi.
Remember, even when Jesus was walking on earth, at times he'll be teaching, and his disciples would not understand him.
Wanamwambia, mwalimu, mbona unaongea mambo magumu?
And they'll be asking, Master, why are you talking in parables?
Mbona hatuelewi?
How come we cannot understand you?
Na Yesu Kristo akaanza kutumia mifano kuwaelewesha ili wapate kuelewa.
And Jesus will start using parables to make them understand, so that they will gain understanding.
Sasa Yesu anasema huyu Roho Mtakatifu anayekuja kwetu
Now, Jesus says, this Spirit of truth that comes to us,
anafundisha yote, kuyajua yote ambayo Mungu anataka tuyafahamu.
he teaches all things. He teaches us to know all things. All things that God wants us to know.
Kwa nguvu zako na kwa akili zako huwezi kujua hata mapenzi ya Mungu.
In your own strength and understanding, there is no way you'll understand the will of God.
Huwezi kumuelewa Mungu.
You will not understand God.
Huwezi kujua Mungu anataka nini katika maisha yako.
You will not know what God wants out of your life.
Huwezi kujua Mungu anataka ufanye nini.
You will not know what God wants you to do.
Ni pale Roho Mtakatifu atakapokuwa ndani yako,
It's only when the Holy Spirit is in you that will help you, and He will teach you to keep
atakusaidia, atakufundisha uyashike na uyafanyie kazi.
and to work on what you have learned.
Katika sura ya 16 ya Yohana huyo huyo mstari ule wa 13
And the same book of John chapter 16 verse 13,
anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bado anaendelea kuwaeleza wanafunzi wake,
he keeps on breaking it down to his disciples.
anawaambia kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli.
He says, when the Spirit of truth comes,
Tunamshukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu alishashuka
we thank God that
kutoka mbinguni.
we're not asking that the Holy Spirit will descend from heaven.
Roho Mtakatifu alikwisha shuka tangu siku ile ya Pentekoste,
He had descended from the day of Pentecost.
lakini tunamuhitaji katika maisha yetu.
But we need him in our lives.
Na atakapokuwa katika maisha yetu, anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
And once he's in our lives, he says he will guide you into all truth.
Unajua sasa hivi dunia tunayoishi
The world we're living in right now,
watu wamechanganyikiwa.
people are confused.
Watu wanachanganyikiwa.
People are confused.
Hawajui hata ni mafundisho yapi wayafuate.
They don't know which doctrine they should follow.
Hawajui ni nani wamsikilize.
They're not sure of whom to listen to.
Huko nje kuna mafundisho ya kila aina.
Out there, there are all sorts of doctrines.
Kuna injili za kila aina.
There are all sorts of gospels.
Kila mtu anafundisha anachokijua.
Everyone is teaching what they know.
Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote.
But the Word of God tells us that Spirit of truth, he will guide you into all truth.
Yeye ndio ana uwezo wa kutusaidia kupambanua,
Only He is capable of helping us to discern and to know the truth of God.
kuijua kweli ya Mungu. Sasa hivi kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji, kuna watu wa kila aina wanafundisha yale ya kwao.
Nowadays, there are the apostles, there are prophets, there are pastors, and different people who are teaching what is of their own.
Lakini Yesu anatuambia Roho Mtakatifu anafundisha yale ya Baba.
But Jesus is telling us, the Holy Spirit, he teaches what is of the Father.
Na ili tuyajue yale ya Baba, tunahitaji mwongozo wake, tunahitaji hekima yake, tunahitaji ushauri wake.
And for us to know what is of the Father, we need his guidance. We need his wisdom. We need his counsel.
Na ndiyo maana Yesu Kristo akamuita yeye ni mshauri, yeye ni msaidizi, yeye ni mwalimu.
And that is why Jesus called him a counselor, a helper. He is a teacher.
Mwalimu anafundisha, anakupa hata kama umefundishwa yaliyopotoka, yeye anatengeneza.
The teacher teaches you all things. Even if that is perverse, he brings you back on the way.
Unaweza ukasikia injili ambayo sio,
You can hear the gospel that you know this one is crooked,
alafu Roho Mtakatifu akakwambia hicho unachokisikiliza sio.
but the Holy Spirit will tell you what you're listening to is not right.
Mara nyingi unaweza ukaenda hata kanisani
Many a times you can even go to the church
ukasikia mhubiri anahubiri, na hasa makanisa haya ambayo yameibuka, yani kila mmoja anaanzisha kanisa,
and you hear a preacher giving a sermon, and especially all these churches that have mushroomed and everyone is starting their own church.
lakini unaposikiliza utahisi kama ni ukweli,
But as you're listening, it feels like it's the truth,
lakini Roho Mtakatifu atashuhudia, atakwambia hii sio kweli, kwa sababu hata manabii wa uongo walikuwa wakitumia Biblia.
but the Holy Spirit will convict you. And he will tell you this is not the truth. Because even the false prophets, they were using the Bible.
Wanatumia Biblia, wanaigeuza, wanabadilisha kidogo,
They'll be using the Bible and twist it just a little bit
kiasi kwamba kwa akili za kibinadamu unaweza usielewe.
in such a way and a manner that you cannot discern it with your human understanding.
Na watu wengi walichukuliwa na mafundisho ya uongo.
And many people have been swept away by such doctrines.
Lakini Roho Mtakatifu yeye anatuweka kwenye kweli,
But the Holy Spirit, He keeps us in the truth.
anatuongoza kwenye ile kweli, anakuketisha kwenye ile kweli, ili uijue ile kweli ufanye yaliyo mapenzi ya Mungu.
He guides us into that truth. He makes us sit in that truth. That you'll know that truth and do what is the will of God.
Na kifungu cha mwisho utakacho kusoma
And the last passage that we're going to read,
inasema kwamba Roho Mtakatifu anakuwezesha kuwa shahidi wa kweli, kuwa shahidi wa Kristo.
he says, the Holy Spirit enables you to be the witness of Christ.
Hapa tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 4 na wa 5.
And you're reading this from the book of Acts chapter 1, verse 4 to 5.
Matendo ya Mitume sura ya 4, sura ya kwanza na mstari ule wa 4 na wa 5.
The book of Acts chapter 1, verse 4 to 6.
Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
That is verse 4 and 5.
Kwa hiyo mstari ule wa 4 tunaona Yesu anawaagiza wanafunzi wake
So you're seeing Jesus giving his disciples some instructions at verse 4.
wakati sasa anataka kupaa mbinguni,
Just when he was about to ascend to heaven,
ili ile ahadi ipate kutimia.
so that that promise will be fulfilled.
Aliwaambia msiondoke Yerusalemu,
He told them, tarry ye in Jerusalem.
kwa sababu walikuwa wanajiuliza tutajuaje Roho Mtakatifu amekuja?
Because they were asking themselves, how on earth are we going to know that the Holy Spirit has come?
Lakini kumbe Yesu Kristo alikuwa ameandaa mazingira.
But Jesus had made all circumstances ready.
Akawaambia msiondoke Yerusalemu,
And so he charged them to wait in Jerusalem,
mkae mahali hapo hapo mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja.
and told them to wait in one place until the Holy Spirit has come.
Na atakapokuja ubatizo wake utakuwa ni wa tofauti.
And when he comes, his baptism will be different.
Yohana Mbatizaji aliwabatiza kwa maji,
John the Baptist baptized you with water,
lakini Roho Mtakatifu anakuja kuwabatiza, Roho Mtakatifu anakuja kuwabatiza ninyi.
but the Holy Spirit comes to baptize you.
Sehemu nyingine anasema atawabatiza kwa moto.
Another place it says he will baptize you with fire.
Maana yake anakuja kuwatia nguvu,
In other words, he comes to strengthen you.
ambayo sasa Luka anaongea katika sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ni Luka ameandika, nilikuwa namaanisha Luka ameandika, amerekodi
Oh, he meant that it's the Luke the writer.
ya katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
It's the same book of Acts.
Yesu anawaambia sasa, ameshawaambia mtasubiri mpaka muipokee ile ahadi,
Now Jesus is telling them, he had told them that you have to wait until you have received this promise.
na anasema sasa mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
And now he tells them you will receive power after the Holy Spirit has come upon you,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
and you will be my witness,
Kuanzia Yerusalemu kwenda Uyahudi, kwenda Samaria mpaka mwisho wa nchi.
starting from Jerusalem to Judea, to to Samaria, to the ends of the earth.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu,
So when the Holy Spirit comes upon us,
hatuachi kama tulivyo, hatubaki kama tulivyo.
He doesn't leave us the same. We do not remain the same.
Anabadilisha maisha yetu, anatutia nguvu, anatuwezesha kufanya lile kusudi la Mungu.
He changes our lives. He strengthens us. He enables us to do the purposes of God.
Asema atakapokuja juu yenu hamtakuwa kama mlivyo, mtakuwa mashahidi wangu, mtashuhudia kwamba mimi ndiye Kristo niliyekuja kufa kwa ajili ya watu wote.
He says, when He has come upon you, you will not be the same. You will be my witnesses. You will testify that I am Christ, who came to die for all men.
Hamtaogopa tena.
You shall no longer be afraid.
Kikumbuka Petro alikuwa wanafunzi walikuwa wamejificha.
Remember, these disciples were hiding.
Hata Petro aliogopa wakati anahisi kwamba anaweza kuwa na Yesu mpaka siku ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho.
Even Peter was afraid that he could be with Jesus to the very end.
Yesu alipokuwa anaenda kusulubiwa, alikuwa amemwambia mimi sitakuacha.
As Jesus was being taken to be crucified, he had promised Jesus that I would not leave you.
Yesu akamwambia utanikana.
But Jesus told him, you will deny me.
Akamwambia siwezi kukukana.
And he said, no, I will not deny you.
Lakini kwa sababu ya hofu aliogopa na alimkana Yesu.
But because of fear, out of fear, he denied Jesus.
Ndio maana Yesu alijua kwamba bila nguvu za Roho Mtakatifu wataogopa.
And that is why Jesus knew without the Holy Spirit, they will be fearful.
Akawaambia mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
And he told them, you shall receive power, and you will be my witnesses.
Lakini kitu kikubwa ambacho nataka tukiangalie mahali hapa,
But the main thing I want us to look into in this place,
Roho Mtakatifu haji tu yani automatically kwamba wamekaa tu Yerusalemu wanamsubiri Roho Mtakatifu akashuka.
the Holy Spirit didn't just come because they were sitting back lazily, just simply waiting for him.
Hakuwakuta wamekaa tu,
He didn't find them sitting around or lazing around.
walikuwa wakisali.
They were praying.
Ukisoma mstari ule wa 13 na wa 14,
Reading from the same book of Acts, chapter 1, verse 13 and 14.
na nitaomba wakati huo waimbaji watakuwa wanapanda madhabahuni.
And at the same time, I'd like the singers to be coming up on the stage.
Mstari wa 13 na wa 14
That's verse 13 and 14.
anasema, hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomeo, Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake na Yesu na ndugu zake. Unaona, Yesu amewaambia wamungoje, waingoje ile ahadi.
You see, Jesus told them to wait for the promise,
Akawaambia msiondoke Yerusalemu.
and he charged them to tarry in Jerusalem.
Lakini walipokaa pale Yerusalemu, walienda hekaluni, wakakaa kwenye chumba cha juu.
But as they were waiting in Jerusalem, they went to the temple, and they stayed upstairs,
Na walipokaa hawakusema sisi tunaingoja ile ahadi itatushukia tu.
and they were just sitting quietly waiting. We were just waiting for the promise and it will automatically come upon us.
Ahadi ya Bwana haishuki automatically.
That promise were not to come upon them automatically.
Walikuwa wakidumu katika kusali, walikuwa wakiomba.
They were constantly in prayer. They were praying.
Kwa hiyo tunahitaji kumuomba Mungu.
And so we need to pray to God.
Wiki yote hii hebu umuombe Mungu.
So throughout this week, pray to God.
Endelea kumuomba Mungu.
And continue to pray to God.
Tutakuwa tunajifunza maneno ya Mungu, lakini ni lazima utamani na ni lazima udumu katika kusali, ni lazima udumu katika kuomba.
We'll be learning the words of God. But it is important that you desire and that you have to abide or to dwell in prayer. You have to remain in prayer.
Hawa wote waliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inawataja kwa majina
All these ones that were here, they were filled with the Holy Spirit. The Bible calls them by their names.
na wengine hawajatajwa, lakini walidumu katika kusali.
And many of them were not mentioned by names. But they were constant in prayer.
Na si kitu kilikuwa cha kusali siku moja.
And what is the matter of praying just for one day?
Walikuwa wakiendelea tu kusali, wakiendelea kusali mpaka Roho Mtakatifu alipowashukia.
They were doing it constantly. They were keeping at it until the Holy Spirit came upon them.
Hebu tusimame sasa, kila mmoja aende mbele za Bwana.
If you can please be on our feet now. And each one of us just go before the Lord.
Kuanzia leo anza kuomba nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika kanisa.
Starting from today, start ask for God for the power of the Holy Spirit in your life, upon the church.
Amen.
Amen.
Na maombi yangu nimeyagawanya kwa Sehemu tatu.
And I have divided my prayers into three categories.
Omba ahadi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako wewe binafsi.
Pray for the promise of the Holy Spirit in your life personally.
Na ombi la pili, omba nguvu za Roho Mtakatifu idhihirike, yani ahadi ya Roho Mtakatifu idhihirike katika kanisa, katika kanisa la DPC na katika kanisa ambalo ni mwili wa Kristo.
But also pray for the power of the Holy Spirit to be manifest in the church at DPC and in the Church of Christ as a whole.
Roho Mtakatifu athibitike katika kanisa la Mungu.
That the Holy Spirit will be evident in the Church of God.
Na mwisho, omba Roho Mtakatifu akuwezeshe, omba Roho Mtakatifu akupe uwezo, au ni akuwezeshe, akupe nguvu ufanyike shahidi wa Kristo katika maisha yako na katika huduma yako.
And pray that the Holy Spirit will enable you to become a witness personal as a person and in the church.
Na pia tunaomba kwamba wiki hii sasa yote na nyakati zote zijazo Roho Mtakatifu aendelee kuthibitika katika maisha yetu.
And we'll be praying that not only in this week, but also in the days after this week, the Holy Spirit will continue to be evident and manifested in our lives.
Kwa sababu Roho Mtakatifu sio wa wiki moja ya wiki ya semina ya kwa Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit is not just for Holy Spirit Expo, just within 1 week.
Tunaomba ili Roho Mtakatifu aendelee kuthibitika katika maisha yetu kila siku
We are praying so that He will continue to be evident in our lives every day.
na katika kanisa kila siku.
And even in the church every day.